Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alipolala Sultan Suleiman al-Qanuni ala firashi al-maut, alipolala huyu sultani, mfalme huyu Suleiman al-Qanuni alipolala katika kitanda cha mauti, katika pumzi zake za mwisho kuondoka duniani, aliwaambia wale waliokuwa kando ya kitanda ama kando yake, nitakapokufa basi nitoeni mkono wangu mmoja nje ya jeneza ili uwe wazi ule mkono. Lengo kubwa nini? Ili watu wapate kujua kwamba hata sultani, hata mfalme anaondoka duniani na mikono mitupu, haondoki na kitu. Kwamba ni mfalme, ni mtu ambaye kwamba aliyemiliki vitu vingi duniani, ni mtu ambaye kwamba amemiliki uwezo mkubwa sana, lakini huyu alitaka watu wajue kwamba hata sisi wafalme ama hata ukiwa nani, utaondoka katika dunia kama hii mikono mitupu. Ndio ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kutuambia wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda, kila mmoja atafika mbele ya Mwenyezi Mungu peke yake peke yake, bila ya kitu, bila ya escort ya mtu yoyote yule. Hii ndio dunia, unaondoka bila ya mali, mali ambayo kwamba uliyokusanya ukawa hulali, huli, hunywi, wewe ni kukimbia katika kukusanya mali, ibada zinakupita, ikifika siku ya kuondoka unayacha yote. Cheo ambacho kwamba ulikuwa ukikimbilia na ukijifakhiri nacho, ukiringa nacho, hakitakusaidia siku kama ile, unaondoka bila ya cheo chako. Familia ambayo kwamba ulikuwa ukitegemea na kujihami nayo, hakuna mtu ambaye kwamba utakaye kufufuliwa naye, bali unaondoka duniani peke yako, unaingia kaburini peke yako, na utafufuliwa siku ya kiyama peke yako. Hii haimaanishi kwamba mwanadamu asikusanye katika dunia kama hii, au mwanadamu asikusanye mali, au mwanadamu asijenge nyumba. La, haimaanishi la, bali mwanadamu ajenge ama mwanadamu afanye na ani katika dunia yake, walakin duna an yansa akhirata, lakini asisahau akhira yake. Usisahau akhira, fanya utakavyokufanya katika dunia yako. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wala tansa nasibaka minad dunya, usisahau sehemu yako katika dunia, yani fanya na dunia pia vile vile, lakini sio malengo ya dunia. Dunia isiwe ni malengo, bali malengo yako makubwa yawe ni akhira. Kwa hivyo kufanya kazi, kwenda mbio kwa ajili ya dunia ni jambo kwamba si jambo baya, ni jambo linatakikana. Tusiwe wenye kuomba, tujitume katika kufanya ibada na nini, lakini yasiwe ni malengo. Wala hakuna ubaya wote mwanadamu an yaj'ala baitahu jamilan, wala si ubaya mwanadamu kufanya nyumba yake mzuri, ukaipamba nyumba yako, ukatengeneza nyumba ya kifahari, hakuna ubaya wote. Lakini kubwa ni mwanadamu asije akasahau nyumba ya akhira. Kubwa ni mwanadamu asisahau nyumba yake ya akhira. Hiyo ndio nyumba kubwa sana. Hii akhira utakuja utaiacha tu, utakuja utaacha, utakuja utarithi watu. Pengine utakuja kuacha, pengine hata anakuja kurithi mume atakaye kumuoa mke wako. Lakini nyumba ya akhira ndio nyumba ya kuirithi mwanadamu, utairithi wewe mwenyewe. Ukijenga nyumba ya akhira unakwenda wewe mwenyewe unakwenda kuirithi, hurithiwi na mtu. Kwa hivyo kujenga nyumba mzuri, kukaa maisha mazuri ni jambo kwamba halina ubaya wote, lakini mtu asisahau akhira, mtu asisahau kujenga nyumba yake akhira ambayo kwamba ndio nyumba kubwa na ndio nyumba ya milele. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.